Hizi tuna maembe yakifika hapa, ukila moja unaalika na majirani. Kuna yale matango tulikuwa tunayala zamani, yana kama vimibamiba, ukiala una ugonjwa fulani unapona wenyewe. Siku hizi kuna tango linafanana kama kiungo cha mwanaume. Mimi nashindwa hata kulielewa hili tango. Tango linafanana kama kiungo cha mwanaume. Juzi mabinti wakaniletea hapa viazi vya Ulaya. Nakuja kuangalia vile viazi Ulaya kabla havijamenya, vinafanana na viungo vya watoto wa kike. Nikasema viazi gani hivi? Viazi badala ya kuwa mviringo vinakuwa mviringo, lakini vinakuwa bapa hivi. Nikasema Ni kila hivi kunawezekana kaanza kuchukua homoni za kike. Mara unakula viazi baadaye unaanza kuona. Ndio maana siku hizi wengi wako kwenye ndoa. Lakini siku hizi ukipita Afrika, mimi nawaambieni ukweli, ili ninapokwenda kuwafungua muwe mnajua nini ambacho Mungu anafanya. Jamani, si watani, mimi ni nabii wa Mungu, nawaambia ukweli. Siku hizi nyumba nyingi ambazo kuna ndoa, ikifika saa 6, saa 7, saa 8 hakuna watu wanaofanya mapenzi. Wote washamaliza, wamelala. Kwa sababu gani? Wamama hawa mnaowaona, kuna hizi karoti ambazo zimekuja kubwa na haya matango makubwa, ndio vinavyowaridhisha. Wanakwenda kununua, wewe uko kazini, yeye anacheza huku na tango lake, anacheza huku na karoti yake. Na wazungu wakajua hawa tuwape mavyakula ambayo yanamaliza nguvu za kiume. Wamama, mnatumia karoti hamtumii? Mnatumia matango hamtumii? Zamani sisi tulikuwa tukipita tunatoka kwenye mziki majira ya saa 5, saa 6, ukipita karibu kila nyumba utadhani kwamba kuna watu wanapiga vigeregere humo ndani. Baba na mama wako kwenye shughuli. Na ndio maana zamani watoto mlikuwa mnahamishiwa kwenye nyumba nyingine. Siku hizi unalala baba chumba hiki, mtoto chumba hiki, mtoto asikii sauti ya mama wala asikii sauti ya baba. Baba hana kazi, mama atalilia nini? Wanakwenda kibubububu, kinachopatikana ni mimba, kwa sababu mimba inaingia sekunde hii. Hebu inua mikono, sema Bwana Yesu, utukomboe na nguvu ya kuzimu. Kuanzia leo ile mamlaka ya ufalme wa kuzimu isifanye kazi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Hivi wewe, zamani watoto wa nyumba hii, wazazi wa nyumba hii na nyumba hii wanakubaliana, bwana huku kwangu bwana, hali sio. Hebu hiki chumba cha hapa kwako watoto wetu wote wa kiume wakae humo na wa kike nao wakae kule. Kwa sababu gani? Baba na mama mapenzi walikuwa kama watu wako uwanja wa mpira. Siku hizi nani mwanaume mwenye nguvu wa kufanya mapenzi kama hayo? Si atalala ndani siku 7 atoki. Labda muandalie na uji, anakufa. Tunakula ubwabwa unakuja kutoka Brazil, kumbe ni makaratasi. Mnanielewa? Tunakula nyama siku hizi zinaitwa baga. Sehemu kubwa ya viungo vya wanaume siku hizi vinazidi kurudi ndani. Leo nimejitoa akili ili muelewe. Kijana kama huyu mnayemuona, kilichobaki kujua kwamba huyu ni kijana ni ndevu. Lakini kwenye kutimiza majukumu ambayo ndiyo majukumu yanayoanza kujua kwamba huyu ni baba, mtoto amekuwa kwa maziwa ya kopo yana kemikali. Tena yale maziwa yametengenezwa ni maalum kwa ajili ya Afrika. Mtoto anakuwa anafika miaka 3, unaona mama anaanza kumshikashika, jamani mtoto vipi? Kumbe yale maziwa huku yameshamaliza. Yameshamaliza. Naletewa hapa. Vitoto ni vidogo. Katika watoto 10 unaoletewa, watoto 7 sehemu zao za kiume hazifanyi kazi. Uliza mzazi, kwambia nilikuwa nampa maziwa haya. Uliza mzazi, nakwambia ni chanjo, nimechanjwa chanjo zote. Chanjo umechanjwa, mtoto amekuwa, lakini mtoto hazalishi kitu. Lazima ajitahidi aoe.
Utatumia mkono siku ya kwanza, mkono siku ya pili, dada atakwambia hapana, sio hicho tu kilichonileta hapa, nipe kiungo chenyewe halisi. Anaingia kule, dakika ya kwanza, dakika ya pili, unasikia tu likaka linali tayari, tayari. Dada anauliza, unasemaje? Tayari nini? Mbona unaona kama vile hatujaanza? Jamani, sasa hivi wamama, ili tuishi na nyie, lazima sasa hivi mtufichie siri na mtubebe kama jinsi tulivyo. Vinginevyo sasa hivi hakuna ndoa yenye afya kitandani, kuna ndoa yenye afya ya mavazi. Kama umenielewa sema amina. Na kama unahitaji kukombolewa sema amina, amina, amina.